Ninyi hamjawahi kuona wazee wetu wa vyombo vya ulinzi anastaafu mtu wa kawaida kabisa, alafu anashangaa ka kijana kameanza juzi, hakaja bajeti vizuri kwamba staili yake ameibajeti vizuri akafanya vizuri, amekutana kutana tu na iliyotakiwa iwe fedha ya kupeleka kwa wanafunzi, iliyotakiwa fedha kupeleka kwa dawa hospitalini, amekwapwa yeye. Alafu kwenye sheria inamlinda. Uelekeo wa sheria tumeelekeza kwa ambaye hahusiki na hivi vitu, ama anahusika kwa magnitude ndogo. Hii iangaliwe upya. Na Mheshimiwa Jaji, anzisheni kitengo, najua mtakuwa nacho, kifanyeni kiwe active cha taarifa hizo za siri kwamba huyu mwenzetu mbona mwenendo wake hatuuelewi. Wakati nakuja kama nilivyokuambia Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nawaza kuanzisha msako wa sekeseke hilo, nikajua ngoja tuache nchi tulie. Ungeona vuguvugu lake hilo. Watu wa Tanzania wanajua kila kitu. Ungeona hilo vuguvugu lake. Sasa tuzibe hii mianya, na ninyi kwa sababu mmekabidhiwa jukumu hili la kuchunguza, chunguzeni. Chunguzeni. Kila moja ajaze mali zake, kila moja ajaze mali zake, na ninyi mchunguze against kipato chake. Kila moja ajaze, na anzeni na lile kundi la maeneo, shirikiana na TAKUKURU atawaambieni maeneo ambayo ya indicators zake zinaonyesha wako juu kwa masuala ya rushwa. Mnapata lile kundi ndo linakuwa form namba moja. Namba moja inakuwa yale maeneo ambayo yako prune kwenye masuala ya rushwa. Ikishajazwa, ninyi nendeni kwenye kuchunguza.